هكذا انتهى ذلك الباطل وبقي الحق، وسينتهي كل باطل طالت الأيام أم قصرت، ويبقى الحق دائما وأبدا. هكذا هذه سنة الله. وقد تطول المهلة لأن الله يمهل ولا يهمل، ولكن العاقبة للمتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Tukiwa ni wenye kuendelea na bayani yetu dhidi ya maneno ya Sheikh Yasin Bideli, Sheikh Lakata, hadana Allah wa iyah, katika yale maelezo ambayo Allah hakumwafikisha kuupatia usawa. Na hii ni sehemu ya pili ya bayani yetu. Tutaanza kuchambua maelezo yake. Wafaqana Allah wa iyahu lima yuhibbuhu wa yarda.
Sasa hii kulazimisha, kutumia nguvu kubwa sana kuwafanya watu wawe masalafi. Kwanza hii kuwafanya watu kutengeneza kundi la salafi ni bid'a, ni uzushi. Ni wapi Mtume alisema kwamba kuweni masalafi?
Naam, anasema Sheikh Yasin Bideli hadana Allah wa iyah, sema hukulazimisha au kupambana kulazimisha watu wawe masalafi na kutengeneza kundi linaloitwa salafi ni bid'a. Wapi Mtume amesema watu wawe masalafi? Sheikh Yasin Bideli, nakushauri usome tena. Soma Sheikh Yasini, bado hujasoma. Na usione kwamba umri umeenda ukaacha kusoma ukadhani kwamba kusoma ni kazi ya vijana. Unaposema au kukulazimisha watu wawe masalafi au wala shay, sisi hatukumlazimisha mtu kuwa lazima awe salafi. Sisi hatujalazimisha. Sisi kazi yetu ni kubainisha haki kama alivyoibainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama walivyoibainisha masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, kama walivyobainisha maimamu kina Imamu Shafi'i, Maliki, Ahmad na Abu Hanifa na wengineo, al-Imamu al-Auza'i, Sufyanaini, Hammadaini na wengineo. Sisi kazi yetu ni kubainisha, na tunapobainisha tunatambua kwamba alhidayatu biyadillahi, uongofu uko mkononi mwa Allah, hauko mikononi mwetu. Allah humuongoza amtakaye na humwacha akapotea amtakaye. Humuongoza amtakaye kwa rehma zake na fadhila zake, na humwacha akapotea amtakaye kwa hikma zake na uadilifu wake. Na katika hilo sisi tunayo aya, Allah anatuambia laisa laka minal amri shay'un, lakini pia Allah anasema la ikraha fi dini, hapana kutenzana nguvu katika dini, hapana kutenzana nguvu katika dini. Wajibu wa walinganizi ni kubainisha haki. Tuambie, ni nani huyo aliyelazimisha watu wawe masalafi? Nani? Walinganizi wote wa da'wa salafia wanalingania watu kwa ilmu na kwa hujja, na wanashikamana na uadilifu katika kunukuu na kukosea, na wala hawamlazimishi yeyote kuwafuata wao. Wanamwachia mja na Mola wake baada ya kubainishiwa haki. Ala kuli hal, kauli yako hii ya kusema kulazimisha watu wawe masalafi, hamna mtu aliyelazimisha watu wawe masalafi. Na ama kusema kwako kwamba kutengeneza kikundi kinachoitwa salafi ni bid'a, Mtume hakuamrisha, nitakuambia soma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nari illa wahida. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wataftariqu ummati, na utagawanyika umati wangu, ala 73 firqa, katika vikundi 73. Nataka nikuelezee hapa kwamba ulamauna rahimahumullahu ta'ala walioifafanua hadithi hii wanaelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wataftariqu ummati, na utagawanyika umati wangu, wanasema ulama ai ummatul ijaba, umma utakaogawanyika ni ule umma ulioitikia wito wa da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam unagawanyika katika sehemu kuu mbili, ummatud da'wa wa ummatul ijaba, umma wenye kulinganiwa na umma ulioitikia da'wa. Umma wenye kulinganiwa ni kama ule alyahudu wan nasara wal majus wa ghairuhum, Mayahudi, Wakristo, wa majusi na wengineo. Wale ni ummatu ad-da'wa, ni umma ambao bado unalinganiwa, haujaingia kwenye da'wa. Lakini pia kuna ummatul ijaba, umma uliojibu wito wa Mtume ukaingia katika dini. Sasa huu umma huu ulioingia katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ndiyo Mtume anasema utagawanyika, yani Waislamu wenyewe watagawanyika makundi 73. Ukitaka ufafanuzi mzuri wa haya maelezo niliyokupa, anzia nyuma. Hadithi inasema iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, wamegawanyika Mayahudi katika vikundi 71. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa, na Wakristo wakagawanyika katika vikundi 72. Wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umati wangu utagawanyika katika vikundi 73. Kulluha finari illa wahida, vyote vitaenda motoni isipokuwa kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawa Mayahudi, akawagawa Manaswara, yani akaelezea kwamba wamegawanyika, kisha akaja kwenye umati wake, yani ummatu al-ijaba, umma ulioitikia wito. Na kwa ajili hiyo ndio maana ulama una rahimahumullahu ta'ala wakatofautiana katika kuingiza vikundi, baadhi ya vikundi katika ummatu al-ijaba. Miongoni mwao ni kundi la Rafidha, na wengi katika ulama wanasema kwamba ummatu Rawafidh au Mashia, Shia Rawafidh hawaingii katika ummatu al-ijaba kwa sababu wao wana misingi yao na dini yao yenye kujitegemea. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umma utagawanyika makundi 73, kulluha finari, yote yataenda motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wakasema, man hiya ya Rasulallah, ni kina nani, ni kipi hicho kikundi ya Rasulallah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ni wale watakaokuwa kwa mfano nilivyokuwa mimi na masahaba zangu, ni wale watakaokuwa kwa mfano wa vile nilivyokuwa mimi na masahaba zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba kikundi pekee ambacho kitaingia katika rehma za Allah, kitaingia katika janna, kitaepushwa na moto, fi awwali wahlatin, pale mwanzo kabisa, ni wale ambao watakuwa kama alivyokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maswahaba zake alivyokuwa. Kwa hiyo basi ni mtu akiwa sasa vikundi vishakuwa vingi, haya majina yasikushangaze wewe, angalia kile walichokishika kwa misingi yao na kanuni zao, mkweli wameshika kile alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya majina yasikusumbue, haya majina yasikusumbue. Sasa kipi kilichotokea mpaka pakapatikana haya majina? Haya majina haya Salafiyina, Sufia, maana unataja tu masalafi hapo, masufi hutaji, kana kwamba masufi sio kundi kwako wewe, maibadhi hutaji, kana kwamba sio kundi, Kadaria hutaji, Aljahmia hutaji, Almurjia hutaji, Alkullabia hutaji. Yote hayo makundi yapo hayo katika Waislamu, yapo hayo, kina Kullabia, Jahmia, Nawasib, Rawafid, na masufi kwa makundi yao yote zaidi ya vikundi takribani 34.
Hao Rawafidh Shia kwa vikundi vyao zaidi ya 73. Shia tu wako vikundi zaidi ya 73 wao wenyewe. Masufi wako vikundi zaidi ya 34. Ibadhia wako makundi kama 6 lakini makubwa mawili. Jahmia kwa asnaf zao zote. Sasa hao hutaji, lakini umetaja salafi kwa sababu hao masalafi ndio waliokunyima usingizi wako Sheikh Yasin Bideli. Sasa je, ni bid'a kweli watu kujiita ahlus sunnah wal jamaa, kujiita as-salafiyuna? Kwani maana ya salafi nini? Maana ya salafi nini? Tushaelezea nadhani katika ile darasa yetu tuliokuwa tukielezea usalafi na misingi yake, na wewe umeisikiliza na ndio ikakutoa huko ulipo. Darsa za ni nini da'wa salafia na misingi yake ni ipi, zimekutoa huko ulipokuwa umejificha kwa muda mrefu. Alhamdulillah. Alhujja la tuharab illa bilhujja. Tunaingia sasa, je, kwa ile taarifu ya salaf katika lugha, twende katika istilahi. As-salaf katika istilahi ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Kisha as-salafiyu kwa ya'u ya nisba, as-salafiyu kwa ya'u ya nisba, wanasema nisbatan ila salaf, huitwa salafiyu nisbatan lisalaf, ni kunasibishwa kwa wale salaf. Katika istilahi salafu salih ni as-sahabatul kiram. Kwa hiyo watu ambao manhaji yao na da'wa yao watakuwa wameinasibisha na masahaba katika vitendo, katika itikadi, katika kauli, hawa na akhlaq, hawa wanaitwa salafiyuna, yani wananasibishwa kwa salaf, wananasibishwa kwa salaf. Hiyo yau hapo katika salafia ni yau nisba, ya kunasibisha. Wale wa zamani hawaitwi salafiyuna, wale wanaitwa salafu salih. Hawa wa sasa wanaitwa as-salafiyuna, na da'wa yao inaitwa ad-da'watu as-salafiyya, ad-da'watu as-salafiyya. Na wanasema ulama una rahimahumullahu ta'ala, wanasema rahimahumullahu ta'ala, kama al-Imam as-Safarini rahimahullah anasema wal muradu bimadhhabi salaf, na makusudio ya madhhabu ya salaf, ma kana alayhi sahabatul kiramu ridwanullahi alayhim, ni kile ambacho walikuwa nacho masahaba watukufu, Allah awe radhi nao, wa ayanu tabi'ina lahum biihsani, na wale wakubwa wa tabi'ina wenye kuwafuata kwa wema, wa atba'uhum, na wafuasi wa tabi'in, wa a'immatu dini, na maimamu wa hii dini, mimman shuhida lahu bil imama, ambao wameshuhudiliwa uimamu, wa urifa idhamu sha'nihi fi dini, na ukajulikana ukubwa wa jambo lake katika dini. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salafin, na watu wakapokezana maneno ya maimamu hao, wa nyuma kupokea kwa aliye mbele yake, au wa mbele kupokea kwa aliyemtangulia. Duna man rumia bibid'atin, kinyume na wale waliotuhumiwa na bid'a, wale hawaitwi salafu salih, wale walio wanachuoni, lakini waliotuhumiwa na bid'a hawaitwi salafu salih kwa kuwa hawaigwi. Naam. Kisha anasema Al-Sheikh Abdussalam Ibn Salim As-Suhaimi katika kitabu Kun Salafiyan ala al-Jadda, ukurasa wa 41, idhan falaysa min al-ibtida'i fi shay'in, hivyo basi sio bid'a kabisa, fi an yatasamma ahlu sunnati bisalafiyina, watu wa sunna kujiita masalafi sio bid'a. Watu wa sunna kujiita masalafi sio bid'a. Fakama yasihu lana alqaul, kama inavyofaa kusema sunniyun, kwamba huyu ni mwana sunna, nisbatan ila ahli sunna. Yasihu lana alqaul, vile vile inafaa kusema salafiyun, kwamba mimi ni salafi, nisbatan ila man? Ila salaf as-salih radiyallahu ta'ala anhum. Hivi ndivyo wanachuoni wanavyosema. Lakini kwa ajabu ukatutumia hapo kiklipu cha Sheikh Salim Barahiani Hadana Allah wa iya, Allah muongoze, akisema kwamba kujiita salafi ni bid'a. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah. Yeye mwenyewe hajui alichokifanya, yani hajui anachosema huyo Sheikh Salim kwenye hayo maelezo yake, hajui anachosema. Lakini ndio hivyo tena, wajua mtu akizama kwenye bahari alafu akawa hawezi kuogelea, anatafuta hata kakitu kadogo akashikilia ajifanye kwamba atafika, lakini haihati. Haki ni yenye kushinda siku zote. Maneno kama yale pia kayataja Sheikh Abu Abdullah Muhammad ibn Said Raslan hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu Daaimu Minhaji Nubuwa ukurasa wa 220, ukurasa wa 220 anasema hivi: idhan falaysa min alibtidai fi shay'in, hivyo basi sio bid'a kabisa an yatasamma ahlu sunnati bisalafiyina, watu wa sunna kujiita masalafi sio bid'a, sio bid'a kujiita mtu wa sunna kujiita salafi. Kama inavyofaa kujiita sunni pia inafaa kujiita salafi na sio bid'a. Haya utayapata kwenye kitabu Daaimu Minhaji Nubuwa ukurasa wa 220, ukurasa wa 220. Lakini ulitutumia ile klipu ya Sheikh Salim akisema hamna mwanachuoni hata mmoja aliyewahi kujiita au kuitwa salafi, yani hapo nyuma. Sheikh Salim tunamshauri asome, aache kucheza tu na simu mitandaoni huko, akabishana na watoto huko, akajiona anabishana na watoto kule, akaona ile ni ilmu, ule ni ujinga. Haya, hebu turudi kwenye vitabu. Ni kweli hamna mwanachuoni aliyeitwa as-salafi? La ilaha illa Allah. Haya, tunaanza al-Imamu At-Tahawi rahimahullah, al-Imamu Ibn Abdul Izz Al-Hanafi akiwa anaisherehesha Al-Aqidatu At-Tahawiyya amesema hivi: waqad ahbabtu an ashrahaha salikan tariqa as-salafi fi ibaratihim wa ansija ala minwalihim mutataffilan alayhim la'alli unzamu fi silkihim wa udkhalu fi idadihim. Anasema Ibn Abdul Izz Ibn Abil Izz Al-Hanafi rahimahullah akiwa anasherehesha Al-Aqidatu At-Tahawiyya, kitabu cha Al-Imam At-Tahawi, asema nimependelea mimi kufafanua kitabu hiki Al-Aqida At-Tahawiyya, nimependelea mimi kukifafanua kwa kufuata njia ya salaf katika maneno yao na kuiga na kuingia katika mapito yao, hali ya kuwa ni kama mtoto kwa wao, ili huenda na mimi nikatiwa katika hao salaf nikawa miongoni mwao na nikaingizwa katika idadi ya hao salaf. Al-Imamu Adh-Dhahabi, haya maelezo ya Al-Imamu Ibn Abil Izz Al-Hanafi utayapata kwenye Sharh al-Aqidati al-Wasitiyya ukurasa wa 77 kwa chapa ya Al-Maktabu al-Islami, chapa ya Al-Maktabu al-Islami. Kadhalika al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah amesema katika mukaddima wa kitabu chake Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffari, anasema fa in ahbabta ya Abdallahi al-insafa, ukitaka ewe mja wa Allah kuwa na insaf, faqif ma'a nususi al-Qur'ani wa sunani, simama sambamba na dalili za Qur'ani na Sunna. Thumma ndhur ma qalahu as-sahabatu wat-tabi'un, kisha kitizame kile walichokisema masahaba na tabi'in. Wa immatu tafsiri fi hadhihi al-ayat, na maimamu wa tafsiri katika aya hizo. Wama hakauhu min madhahibi salafi, na kile walichokisimulia katika madhehebu ya salaf, na kile walichokisimulia katika madhehebu ya salaf. Unatakana uyaige hayo, usibuni ya kwako. Kwa hiyo ukitaka insaf, simama sambamba na dalili za kitabu na sunna, kisha tizama kile kilichosimuliwa na ulama katika madhhabu ya salaf, kisha kifuate hicho. Kisha akasema fa imma an tantika biilmin, ukishafuata madhhabu ya salaf, ima utazungumza kwa elimu, wa imma an taskuta bihilmin, au utanyamaza kwa busara. Ima uzungumze kwa elimu, au unyamaze kwa busara. Hamna njia nyingine ya tatu hapo. Njia ni hizo mbili tu, njia ni hizo mbili. Sasa tunaenda mbele. Je, mkweli kuna wanachuoni waliwahi kuitwa salafi au kujiita salafi? Wapo hao? Maana Sheikh Yasin Bideli amekuwa ni sufi ambaye sijui yuko vipi. Yaani yeye kila ambaye atasema vibaya salaf, yeye atamtuma tu hata kama hamkubali. Ndio maana akachukua hiyo klipu ya Sheikh Salim Abdirrahim Barahiani hadahullah akisema kwamba ni bid'a kujiita salafi, au kuandika kitabu ukajiita kwenye kitabu chako ukaandika neno salafi na kadhalik. Akawa anajifanya kwamba kapatia kweli kweli, akawa anajifanya kapatia. Sasa kweli hayo maneno ya Sheikh Salim hivyo alivyosema ni sahihi? Hebu tuangalie, je, kuna mwanachuoni aliyewahi kuitwa salaf au salafiyu? Au ni kweli Sheikh Salim kapatia kwenye maelezo yake hayo au kakosea? Hapa tutarudi kwenye kitabu Daaimu Minhaji Nubuwa, Daaim Minhaji Nubuwa, kwenye ukurasa wa 228 anasema hafidhahullah ta'ala, anasema kabla ya hapo ukurasa wa 27 asema qala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam rahimahullah, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wa intasaba ilayhi wa atama ilayhi wa i'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan. Kabla ya hapo na baada ya hapo ukurasa wa 20, haya tutarudi kuyatafsiri tunaenda mbele kidogo. Ukurasa wa 229 anasema rahimahullahu ta'ala, asema wasalafiyu nisbatun ila salafi. Ni salafiyu, mtu akisema ana salafiyu, yani ananasibishwa na salaf, yani wale wema waliotangulia. Kwa hiyo huyu atakuwa ni nani? Ni mwenye kujinasibisha na dawa ya wema waliotangulia. Anasema wa minhu Abdurrahman ibn Abdullah as-Salafi al-Muhaddithu. Kuna mwanachuoni akiitwa Abdurrahman ibn Abdullah as-Salafi al-Muhaddith, na haya utayakuta pia kayataja al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah kwenye kitabu chake Siyar A'lami Nubala, kwamba mtu huyo basi aliitwa Salafiyu. Kwa hiyo Sheikh Salim kusema hamna hata mwanachuoni mmoja aliyefanya kadha kadha aliyejiita salafi au aliyeitwa hapo nyuma, ili jina limetokea tu miaka ya 90 jama. Tunamwambia babu, soma, chukua Siyar A'lami Nubala, fungua soma, utakuta. Lakini vile vile kuna mwingine anaitwa Ismail ibn Abbad As-Silafiyu al-Muhaddith. Ismail ibn Abbad As-Silafiyu al-Muhaddith. Pia inafaa kutumia kasra kwenye sin. Inafaa kutumia kasra kwenye sin. Kwa hiyo hao wanachuoni wawili hao mmekutajia, ili uondoshe zile fikra za kibarahiani barahiani, zile fikra za kibarahiani, usione kwamba alivyozungumza kapatie, yani unazidi kuaibika. Bora uzungumze wewe kuliko uwanukuu watu ambao Qur'ani hawajui kusoma, kuliko unukuu watu ambao Qur'ani hawajui kusoma. Bora at least wewe Sheikh Yasin Bideli kidogo unaweza kusoma ingawa unakosea. Yani kwenye aya moja unaweza kupata makosa mawili, mwenzio yeye nadhani ushawahi kusikia kisomo chake, na ukitaka tutakuletea sauti zake. Na kama kuna aya japo moja huko alisoma akapatia huko katika darasa zake, katika fatawa zake za Aljabul Kafi, katika vikao vyake alivyorekodiwa. Kama wewe una aya ulimsikia akaisoma akaipatia, tutumie na sisi tuisikie. Tutumie na sisi tuisikie. Tutafurahi sana kusikia shekhe kaweza kusoma Qur'ani. Kwa hiyo usitutumie watu ambao Qur'ani hawawezi kusoma alafu wanashinda wanakesha mitandaoni kubishana. Yaani watu ambao muda wa kujisomea hiyo Qur'ani hawana, lakini wana muda wa kubishana. Watu kama wale Sheikh Yasin Bideli ukiwanukuu ukiwatuma, unaonyesha udhaifu wako tu.
Hawakusaidii jambo wale. Ala kulli hal, yeye amesema hamna mwanachuoni aliitwa salafi, hao hapo Abdurrahman ibn Abdullah Salafi na Ismail ibn Abbad as-Salafi al-Muhaddith. Ukirejea kwenye Siyar A'lam an-Nubala utayakuta sira zao huko. Kwa nini basi? Kwa nini wanachuoni waliitwa hivyo na kwa nini sisi tunaita dawa yetu hivyo? Kwa sababu sio aibu, sio kasoro kuinasibisha dawa na salaf, kuinasibisha dawa na kufuata dawa salafia sio kasoro. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi wa intasaba ilayhi wa ataza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan. Hapana aibu yoyote kwa ambaye atadhihirisha madhhabu ya salaf akajinasibisha nayo na akayatetea, bali ni wajibu kulikubalia hilo kwake, kwa sababu hayakuwa madhehebu ya salaf isipokuwa ni haki tupu. Na Sheikh Ahmad ibn Hajar al-Butami, Ahmad ibn Hajar al-Butami anasema katika kitabu chake kadhalik, kitabu Al-Aqaidu Salafia biadillatiha al-Aqliya wan-Naqliya, kitabu kinaitwa Al-Aqaidu Salafia biadillatiha al-Aqliya wan-Naqliya, na hapa ninasoma ukurasa wa 11. Anasema hivi: wa ala dhalika, na kwa kujengea juu ya hayo yaliyotangulia. Ametaja baadhi ya aya, akataja hadithi ni'ma salafu ana laki, Mtume akimwambia Fatima radhiallahu anha, fattaqillaha wasbiri fa innama ni'ma salafu ana laki. Kadhalika Mtume alivyosema man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma ashabi, na aya inayosema Allah na aya ya 115 katika surat An-Nisa, Allah anaposema katika aya hii anasema Allah jalla wa ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya hii kwamba Allah anasema na ambaye atamkhalifu mtume baada ya kubainikiwa na uongofu na akafuata isiyokuwa njia ya waumini, yani maswahaba, tutamgeuzia alikogeukia na tutamuingiza katika moto, na ni marejeo mabaya. Mpaka mwisho wa maelezo na aya na hadithi alizozitaja Sheikh na kauli za wanazuoni. Kisha akasema Sheikh Ahmad ibn Hajar al-Butami katika kitabu chake Al-Aqaidu Salafiyati biadillatiha al-aqliyati wan-naqliya, ukurasa wa 11, anasema wa ala hadhalika, na kwa kujengea juu ya hayo yaliyokwisha tangulia, falmuradu bimadhhabi salafi, bas makusudio ya madhhabu salafi, ma kana alaihi sahabatu alkiramu, ni kile walichokuwa juu lake masahaba watukufu, ridwanullahi alaihim wattabi'una lahum biihsanin ila yaumiddin wa atba'uhum wa immatuddini, mpaka mwisho wa maelezo yake, kama yale maelezo ya al-Imamu As-Safarini rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema Sheikh Muhammad ibn Said Raslan hafidhahullahu ta'ala, anasema walmuradu huna bilmanhaji salafi huwa ma kana alayhi din an-nabiy wa ashabuhu wa man tabi'ahum bi ihsanin fahadha huwa almuradu bihadha almustalah. Makusudio ya jina au madhhabu manhaji salaf ni kile alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na waliowafuata wao kwa wema, na haya ndiyo makusudio ya istilahi hii, msemo huu. Kisha anasema wasalafiyatu hiya ma alayhi ahlul hadithi alladhina hum ahlus sunnati wal jamaa. Na usalafi huu, usalafi ndio kile walichokuwa nacho watu wa sunna, ahlul hadith. Nao ahlul hadithi hao salafiyuna ndio ahlus sunna, hum ahlus sunnati wal jamaa, hao wanaoitwa as-salafiyun ambao da'wa yao ni ad-da'watu salafia, ndio ahlu sunna. Hao ndio ahlu sunna, wasiokuwa wao sio ahlu sunnati wal jamaa. Ndio makusudio ya maelezo haya katika Daaimu Minhaji Nubuwa ukurasa wa 200.
229, ukurasa wa 229. Na kadhalika ukirejea kwenye fatawa za Lajnatu Daima juzuu ya pili ukurasa wa 100 ukurasa wa 164 ambao ni fatwa nambari 6194. Wameulizwa hivi, walisema hivi: as-salafiyatu nisbatun ila salaf, salafia ni kujinasibisha na hao salaf. Wasalafu hum sahabatu rasulillah, na salaf ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa immatul huda min ahli alquruni thalathati alula radhiyallahu anhum, na maimamu wa uongofu katika wale walioishi karne tatu bora za mwanzo, alladhina shahida lahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil khairi fi qawlihi khairun nasi qarni ila akhirih, wale ambao Mtume kawashuhudilia khairi katika ile kauli yake khairun nasi qarni. Kwa hiyo wale ndio salaf. Na kadhalika wamesema allajnatu daima wassalafiyuna jam'u salafiyin nisbatan ila salaf, waqad taqaddama ma'nahu hum alladhina saru ala manhaji salafi min ittiba'i alkitabi wa sunna wad-da'wati ilayhima wal 'amali bihima fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa. Anasema na salafiyuna ni wingi wa salafiyun ambao ni kujinasibisha na salaf, yani wale watangulizi wema, na ishatangulia maana yake hapo juu. Wa humul ladhina saru, na hao salafiyuna ndio wale ambao wamepita ala manhaji salaf, juu ya manhaji ya salaf, yani wanaenda wanashikamana na dini kwa muongozo na mfumo wa salaf, yani mfumo wa kuwafuata wema waliotangulia. Minattibai kitabu wa sunna, katika kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume, wa da'wat ilaihima, na kulingania katika kitabu na sunna, wal amal bihima, na kufanyia kazi kitabu na sunna. Fakanu bidhalika, wakawa kwa sababu hiyo hao masalafi hao ahla sunnati wal jamaa, wakawa ndio watu wa sunna. Hao masalafi ndio watu wa sunna. Pengine unaweza kujiuliza ni kwa nini basi wameitwa salafiyuna? Kwa nini tu wasitoshelezeke na jina la sala la ahlu sunna wal jamaa, lile jina la am? Kwa nini? Kwa nini basi wakajinasibisha na wakajiita wao as-salafiyuna? Kwa nini wajiite hivyo? Kwa nini wasitosheke na jina la ahlu sunnah wal jamaa kama kwamba wao ndio ahlu sunnah wal jamaa kama wanavyoelezea maulama? Kwa nini basi wasitosheke na kujiita tu ahlu sunna wal jamaa? Kwa nini wajiite salafiyuna? Jawabu unalipata kwa katika kitabu Kun Salafiyan ala aljadda, ukurasa wa 44, anasema mwandishi hafidhahullah, faqad ihtaja ahlu sunnati, wamehitajia watu wa sunna, ila bayani, juu ya kubainisha, katika kubainisha, idhahari, katika kudhihirisha, madhhabi salafi salih, madhehebu ya salaf, alladhina la yashuku ahadun, ambao hapana hamna mwenye shaka hata mmoja, fi annahum ahlu sunnati, kwamba hao ndio watu wa sunna, almaarufuna biha, wenye kujulikana kwa sunna. Ihtaju ila idhhari dhalika, walihitajia kudhihirisha madhhabu ya salaf, lamma bazighat qurunu ahli albid'i wal khilaf, pindi yalipochomoza mapembe ya watu wa bid'a na watu wanaokwenda kinyume na kile walichokuwa nacho as-salaf radhiyallahu ta'ala anhum. Hapo ndipo wakahitajia sasa, wakahitajia watu wa sunna kudhihirisha madhhabu ya salaf. Hapo nyuma ilikuwa watu wote tu ni Waislamu, hamna haja ya kuitwa haya majina ya ahlu sunna aljamaa. Na walipodhihiri baadhi ya watu wakajiita ahlu sunna, wakawa wanapingana na ile mifumo iliyokuwa nayo masahaba wa Mtume sallama na maimamu, ikawa watu wa sunna wakafungamanisha kufuata kwao kitabu na sunna Na kwa kufuata ufahamu wa salaf wakajiita as-salafiyun na wakaita dawa yao ad-da'watu salafiyya. Katika kuzidi kuliweka wazi suala la kufaa mtu kujiita salafi na kuyapinga maneno ya huyo Abdalul Mudhil aitwaye Sheikh Salim Barahiani hadahu Allah na msambazaji wake Sheikh Yasin Bideli As-Sufi, kwa sababu masufi na mahizbi wameamua kuungana kuipiga vita dawa as-salafia. Na si ajabu, si ajabu kwa sababu alishayabashiria hayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulama una rahimahumullah ta'ala wameelezea vya kutosha. Miongoni mwao al-Imamu As-Sam'ani katika Al-Ansabu, kitabu Al-Ansab, Al-Imamu Sam'ani anasema kwenye juzuu ya 3 ukurasa wa 273, as-salafiyu bifathi sini wal lamu wa fi akhiriha al-fa'u hadhihi an-nisbatu ila salaf wa intihalu madhahibihim ala ma samitu minhum. Mtu akisema ana salafiyu kwa sini, kwa fatha ya sin na lamu na mwisho wake pawe na fa na baada yake paje na yau ya nisba, ni kujinasibisha kwa salaf na kufuata madhhabu ya salaf. Na hivyo anasema ala masamitu min, na hivyo ndivyo nilivyosikia kwa wao hao as-salafiyun. Na kadhalika al-Imam Ibn al-Athir ametaja baada ya maneno ya As-Sam'ani, wa urifa bihi jama'atun, na wamejulikana kwa jina la as-salafia kikundi cha Waislamu. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kwenye Dar'u Ta'arudhil Aqli wan Naql, anasema hivi: walaysa fi shay'in min al-aqli as-sahihi wala min an-nass as-sarihi ma yujibu mukhalafata at-tariqati as-salafiyya wal mukhalifuna li ahli sunnati fi hadha ala tarafay naqidin. Anasema walaysa fi shay'in. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema walaysa fi shay'in min al-aqli as-sahihi wala min an-nass as-sarihi ma yujibu mukhalafata at-tariqati as-salafiyya. Hapana chochote, hapana katika chochote, hapana katika chochote katika akili iliyokuwa salama, akili iliyokuwa nzuri, iliyokuwa nzima, wala nukuu zilizokuwa wazi, hapana chochote chenye kupelekea kwamba Waislamu waiwache njia ya salafia. Hilo halipo kwenye akili nzuri wala kwenye nas, dalili iliyo wazi. Walmukhalifuna li ahli sunnati fi hadha ala tarafai naqidhin, na wenye kwenda kinyume na ahlu sunna kwenye hili wapo kwenye ncha mbili za kujigonga gonga, wapo kwenye ncha mbili za kujigonga gonga. Na kweli, si unaona, unamuona Sheikh Yasin Bideli Nsufi, Sheikh Salim Barahiani ni hizbi, wote wameafikiana kwenye batili zao, kila mmoja ana yake, lakini kwenye kuipiga vita dawa salafia wameungana. Walaysa fi shay'in min al-aqli sahihi, hautopata chochote katika akili zilizokuwa nzima, wala fi nafsi sarihi, wala kwenye dalili iliyokuwa wazi, ma yujibu mukhalafata tariqati salafia, chenye kupelekea kwenda kinyume na njia ya salafia. Hilo haulipati isipokuwa kwa mtu ambaye akili zake sio nzima, au kama ana dalili, dalili yake haiko wazi, ni shubha. Haya kayasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sio mimi, msije ukasema natukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah. Kadhalika amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu'i al-Fatawa, faman a'rada fakullu man a'rada an at-tariqati as-salafiyyati an-nabawiyya shar'iyya al-ilahiyya fala budda an yadhilla wa yatanaqad wa yabqa fi al-jahl al-murakkabi au al-basit. Kila ambaye atakwenda kinyume na njia ya salafia ambayo ni sheria, ni njia ya kisheria itokayo kwa Allah iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu huyo lazima apotee na ajigonge gonge. Na kweli, wewe sikiliza mihadhara ya miaka ya 2007 ya Sheikh Salim Akisema hamna neno salafi, hamna kabisa. Na kisha akawa anatolea dalili juu ya jina la Ansari Sunna kwa aya kunu ansar Allah, yani aya iko mahala pengine, yeye kaishusha mahala pengine. Wa ahlu sunna wal jamaa salafiyun walivyokuwa wakisomesha vitabu kama hivi kun salafia lal jadda, ma hiya salafia, vitabu kama Minhaju sunnati nabawi, Minhaju sunnati nabawiya, Daaimu minhaji nubuwa na vinginevyo. Akagundua kwamba kumbe inafaa, kumbe hilo neno salafi lipo bwana. Sasa hivi anasema anawaita masalafi majadida, alafu yeye asema yeye ndio salafi wa kweli. Hapana shekhe, hata tatuba min ma iftaraita ala ahli sunna, mpaka utubie uyawache yale uliowazushia watu wa sunna, ndipo uje uingie kwenye dawa hii. Dawa hii uingie tu. Naam. Kwa hiyo hizo ni nukuu za baadhi ya ulama una rahimahumullah ta'ala. Kadhalika al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar Alami Nubala juzuu ya 12 ukurasa wa 380 anasema falladhi yahtaju ilayhi al-hafidhu an yakuna taqiyan dhakiyan salafiyan. Kila anachokihitajia mtu ambaye ni mwenye kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakana awe mcha Mungu, awe na akili nzuri, salafiyan, na awe ni salafi. Al-Imamu Dhahabi aliyefariki miaka hiyo karne ya 7 huko, karne ya 8 takriban. Katika Siyar Alami Nubala vile vile kutoka kwa Al-Imamu Daraqutni juzu ya 26, juzu ya 16 ukurasa wa juzu ya 16 ukurasa wa 457. Al-Imamu Dhahabi ananukuu, anamuelezea Imamu Daraqutni anasema lam yadkhuli rajulu abadan fi ilmi al-kalami. Al-Imamu Daraqutni hakuwahi kuingia kwenye ilmu za falsafa wala aljidal wala khaba fi dhalika bal kana salafiyan, bali alikuwa Imamu Daraqutni ni salafi. Sasa Sheikh Salim kama hujayaona haya, wewe Sheikh Yasin Bideli kamwambie Sheikh Salim bwana, fungua Siyar Alami Nubala usome, wacha kupinga vitu vilivyoandikwa miaka zaidi ya 700 iliyopita. Naam. Haya. Lakini vile vile katika zama zetu hizi tulizonazo wamejiita, wamelitamka neno hili na kuita vitabu vyao, na bali wao wenyewe kujiita na kulitetea jina hili. Maulama wengi miongoni mwao ni Sheikh Abdurrahmani Al-Muallami Al-Yamani aliyefariki mwaka 1382 86 katika kitabu Al-Qaidu ila Tashihi Al-Aqaid. Kadhalika Al-Sheikh Al-Allama Al-Qudwa Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz katika risala yake Tanbihatun Hammatun ala ma katabahu Muhammad Ali Sabuni fi sifati Allah jalla wa ala. Kadhalika Sheikh Abdul Aziz ibn Baz aliulizwa ma taqulu fi man tasamma bisalafi wal athari hal hiya tazkiyatun? Sheikh Ibn Baz, unasemaje kuhusu mtu ambaye kajiita salafi au kajiita athariyun? Je, anahezingatiwa kwamba kajisifu kama anavyosema Sheikh Salim Barahiani huku kwetu? Anasema Sheikh Ibn Baz, sikiliza Sheikh Yasin Bideli maelezo ya wanawazuoni halafu yalinganishe na maelezo ya huyo jamaa asiyeweza kusoma Qur'ani anayezungumza tu huko redioni. Anasema hivi, faajaba Sheikh, akasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah alipoulizwa, je, ni unasemaje Sheikh Ibn Baz kwa mtu aliyejiita salafi? Je, ni kajisifu huyo? Anasema idha kana sadiqan annahu athariyun au salafiyun la ba'sa. Kama atakuwa ni mkweli huyo mtu, kweli ni salafi, kweli ni athariyu, hapana tatizo kabisa kujiita salafi, hapana tatizo lolote kujiita salafi. Mithlu ma kana salaf yaquluna fulanun salafiyun fulanun athariyun, kama ambavyo wanazuoni wa zamani as-salaf wema waliotangulia walikuwa wakisema fulani salafi fulanun athariyun. Sheikh Ibn Baz anaturudisha nyuma, anatuambia huko nyuma huko wanazuoni wa kale huko walikuwa pia wakisema hivyo hivyo fulanun salafiyun. Leo panatokea mtu tu anakaa redioni Aingia achezea simu mtandaoni, kusoma Qur'ani shida. Alafu anasema kwamba kujiita salafi hakufai. Bwana soma shekhe, soma, bado hujasoma. Haya majibu ya Sheikh Ibn Baz utayapata kwenye muhadhara wenye anwani inaitwa Haqqul Muslim uliotolewa huko Taif na Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kadhalika al-Imam al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Mukhtasarul Ali, katika mukaddima amelieleza hilo pia kwamba la ba'sa, hapana tatizo mtu kujiita salafi, la ba'sa, hakuna shida yoyote. Kadhalika katika mukaddima wa Sharhul Aqidati al-Tahawiyya amesema Sheikh Al-Albani pia hapana tatizo kujiita salafi. Kadhalika kwenye kitabu chake At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamu pia akasema hapana tatizo kujiita salafi. Haya babu Barahiani na wapambe wako wa kisufi huko kina Yasin Bideli, Sheikh Lakata, munatoa wapi ujasiri wa kupingana na ulama una rahimahumullah? Hivi tukisema nyinyi watu wa bid'a tumekosea wapi? Sheikh Salih Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala katika Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatil Manahijil Jadida ukurasa wa 103 anasema, ameulizwa ma hiya salafia wa hal yajibu suluku manhajiha wa tamassuk biha, ni ipi salafia na je ni wajibu kufuata manhaji ya salaf na kushikamana nayo? Faqala, akasema Sheikh, as-salafiyatu hiya as-sayru ala manhaji as-salafi min as-sahabati wat-tabi'ina wal-quruni al-mufaddala fi al-aqidati wal-fahmi was-suluki, wajibu ala al-muslimi suluku hadha al-manhaj. Usalafi ni kufuata manhaji ya mwenendo na mfumo wa wema waliotangulia katika masahaba na tabiina na karne tatu bora katika akida na kufahamu hizo na kufahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wao na mwenendo. Na ni wajibu kwa Muislamu kufuata manhaji ya salaf, ni wajibu kwa Muislamu kufuata manhaji ya salaf. Kadhalika miongoni mwa ulama Sheikh Ali ibn Nasir Faqihi katika kitabu chake Al-Fathul Mubin birraddi ala naqdi Abdullah al-Ghimari likitabi al-Arba'in, pia amesema hapana tatizo kujiita salaf, hapana tatizo kujiita salafiyun. La ilaha illa Allah. Mwenye kitabu Kun Salafia ala al-Jadda anasema kwenye ukurasa wa 49, fahaula'il afadhilu, hawa watu wa bora hawa, min ahli ilmi wa ghairihim, katika wanazuoni na wengineo, kuanzia kina Imamu Ibn Taymiyyah, al-Imamu Sam'ani, al-Imamu Ibn al-Athir, al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, al-Imam Ad-Daraqutni, kadhalika Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, الشيخ عبد الرحمن المعلمي اليماني، الشيخ صالح الفوزان الفوزان، الشيخ Ali ibn Nasir Faqihi na wengineo. Wote hao lam yarau ba'san fi itlaqi laqabi salafiyin au salafiyya au salafiyin, hawakuona tatizo lolote wanachuoni hawa katika kujiita salafi au salafia au salafiyin, hawakuona tatizo. Sasa ninasema fama balukum ayuhal juhalu tunkiruna ma athbatahu alulamau, mna nini nyinyi watu wajinga mnataka kupinga kile walichokithibitisha wanazuoni? Man antum, ni kina nani nyinyi? Wewe Sufi Yasin Bideli na hizo kilipu zako unazotutumia kwenye grupu za Sheikh Salim Barahiani, mna nini nyinyi? Aha ulai ahada sabilan am antum ayuhal juhalu. Je, hawa wanazuoni kina Imamu Dhahabi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mpaka Sheikhul Islam anasema walaysa fi shay'in min al-aqli sahihi wala min an-nas as-sarih ma yujibu mukhalafata at-tariqati as-salafiyya wala aiba ala man adhhara madhhab as-salaf antasaba ilayhi wa ataza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bil ittifaqi fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. فكل من أعرض عن الطريقة السلفية النبوية الشرعية الإلهية فلا بد أن يضل يتناقض ويبقى في الجهل المركب البسيط. Sheikh al-Islam anatuambia hapana akili zozote nzima wala nukuu iliyo wazi Chenye kupelekea, hakuna katika hayo chenye kupelekea kwenda kinyume na njia ya salafia. Mna nini nyinyi hivi nyinyi ndio mmeongoka? Nyinyi watu wajinga ndio mmeongoka au hawa wanawazuoni? A antum ahda am haulai ulama? Na Allah jalla wala anasema fasalu hala dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu ikiwa hamjui. Allah hakututaka sisi marejeo yetu yawe ya watu wajinga wajinga, hata Qur'ani hawajui kusoma. Sio marejeo yetu hao, marejeo yetu ni ulamauna al-afadhil rahimahumullahu ta'ala. Kwa hiyo ngoja niongee kwa ukali kidogo, inshallah radi inayofuatia nitapunguza ukali kidogo, ili kidogo na wewe uwe na moyo kidogo wa kusikiliza, lakini kwa sababu wewe ni copy paste ndio maana nikazungumza hivyo, na kwa sababu haya maelezo ya Sheikh Salim yashajibiwa na mashehe toka zamani. Yani wewe unachotuma Sheikh Yasin Bideli usichokijua kwamba kila unachofanya kishajibiwa toka zamani, kishajibiwa toka zamani, lakini wewe unachofanya hujui unachofanya. Allah akuongoze. Au unajua lakini unainadi tu, unataka uwababaishe watu ambao hawapatilizi au hawafuatilii kwenye grupu kwamba hata huko hata Sheikh Salim Barahiani pia kasema. Yashajibiwa hayo na wanazuoni toka zamani bwana. Waachaneni na watu ambao wananukuu tu mitandaoni Qur'ani nzito kwao kuisoma. Chukueni kwa ulama rahimahumullahu ta'ala. Barakallahu aljamii.